Tupo katika kijiji cha Nganyaga, kata ya Likongowele, wilaya ya Liwale, mkoa wa Lindi. Tuko hapa na mwenyekiti mteule Zanifa Bilinji. Yeye kwa upande wake amewania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa kijiji hiki cha Nganyaga, lakini kubwa zaidi tutakwenda kumsikia hapa kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Lakini kubwa zaidi yeye ameaminiwa na Chama cha Mapinduzi, sasa ni mwenyekiti mteule katika kijiji hiki cha Nganyaga. Kwa hiyo yeye kwa upande wake tutakwenda kumsikia hapa anaeleza kitu gani, lakini michakato ilikuwaje mpaka akapata nafasi hiyo ya kuwa mwenyekiti mteule wa kijiji hiki cha Nganyaga. Mama, habari yako?
Nzuri za kazi.
Salama. Wewe ni mwenyekiti mteule wa kijiji gani na michakato ilikuwaje mpaka ukaomba hii nafasi, lakini kwa upande wako kilikushawishi kitu gani mpaka kuomba hii nafasi?
Mimi ni mkazi wa kijiji cha Nganyaga, kata ya Likongowele, wilaya ya Liwale. Ninaamini nimeingia kwenye mchakato wa uchaguzi, ni mteule wa Chama cha Mapinduzi kupitia ngazi ya kijiji cha Nganyaga. Nimeshawishika mimi mwenyewe binafsi kiwa kama mama, nimeamini mwanamke anaweza, na mimi nimejipima ninaweza, nikaamua kuingia kwenye kinyang'anyiro hiki, na ni vizuri nimepata sapoti ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kuniteua kuwa mgombea rasmi wa Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera ya kiti kupitia CCM. Kwenye uchaguzi wa kura za maoni, mimi nikiwa kama mwanamke niliapatana na wanaume wawili, jumla tulikuwa wagombea watatu. Mchakato wa uchaguzi na ushindani wake ulikuwa ni mkali. Nikisema ni mkali, ninamaanisha tulipata wote kura. Nikiwa mimi Zanifa Bilinji nilikuwa nimekuwa mshindi wa kwanza, nilipata kura 72. Mshindi wa pili alikuwa Hamisi Mpili ambaye alipata kura 71 na mshindi wa tatu alikuwa Bwana Limbulindi alipata kura 9. Ninamaanisha hivyo kusema mchuano ulikuwa mkali kwa sababu mimi nimeshinda kwa kura moja. Naamini wana CCM wote walituamini sisi na waliona sisi wote tunaweza. Lakini katika kushinda lazima mmoja aonekane mshindi. Nashukuru kwa hilo.
Sawa, lakini umemwangusha mwanaume au umewaangusha wanaume, labda kwa upande wako ulijisikiaje?
Kwa kweli nilijisikia furaha sana. Niliamini wanawake wanaweza. Wanawake walinipa sapoti kubwa wakiungana na wanaume, wakiungana na vijana. Naamini kwa hili wataendelea kuniamini mpaka hatua ya uchaguzi utakaofika tarehe 27. Watanipa nguvu, wataweza, watanichagua, nikaendelea kuwa mshindi kwa kuongoza serikali hii ya Nganyaga.
Sawa, tunataka tujue kwa upande wako, labda wakati unawania hiyo nafasi, labda ilikuwaje, changamoto zipi ambazo ulizipitia?
Nashukuru sana kwa kuwa kijiji kimeniamini na mimi nilijiamini. Nimepata sapoti mzuri kupitia wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na kina mama ambao wananiona nafasi hii ninaweza, na niliwaaminisha mimi najiamini na nitakuwa tayari kugombea katika nafasi hii kupitia mwenyekiti wa kijiji. Kama mwanamke walinisapoti sana wanawake wenzangu wakiungana na vijana pamoja na wanaume.
Sawa, labda mama, una kipi cha kueleza wanawake ambao wanatamani kusubutu, lakini kutokana na kuto kujiamini, labda una kipi cha kueleza?
Nashukuru sana mheshimiwa. Ninawaelekeza wanamama wenzangu wasisite kujitokeza kugombea nafasi yote ya uongozi, iwe ya chama iwe ya serikali. Mwanamke kwanza mwenyewe anaweza. Mwanamke ni nguzo ya familia. Mwanamke ni kiongozi mkubwa katika familia. Ikiwa unaamini kama ni mwanamke unaongoza katika familia, moja kwa moja unaiweza kuiongoza jamii ikiwa ngazi tofauti za uongozi. Na mimi nimejiamini na wenzangu ninawaomba wajitokeze kwa nafasi nyingi zilizopo kwa sasa na zitakazoendelea kwa chaguzi zote za serikali na vyama.
Sawa, labda una kipi cha kueleza kina baba ambao wanawazuia wake zao, lakini wapo kina mama ambao wanazuiliwa kuomba nafasi mbalimbali za uongozi, labda una kipi cha kueleza kama mama?
Nashukuru kwa nafasi hiyo, nimepata nafasi nzuri kuuliza swali zuri kama hilo. Ninawaomba sana kina baba, kwanza wawaamini wake zao. Mwanamke ni nguzo ya familia, narudia kusema hivyo. Mwanamke ni kiongozi. Baba kama baba, naamini unamwamini mke wako kwa nafsi yoyote aliyokuwa nayo. Kwanza akiangalia familia yake, hata jamii anaweza kuiangalia. Tunachoomba akina baba Wapeni nafasi wake zenu waweze kuongoza. Mwanamke akiwezeshwa anaweza, hata mwanamke akiamua anaweza. Tunaomba sana wawaunge mkono akina mama waliopo majumbani, wawashawishi, wawape nafasi kama hii. Mimi naamini kupata kwangu kuongoza hii nafasi, wameunga mkono sana akina baba.
Sawa, tunataka tujue saizi mipango mikakati yako kuelekea kwenye uchaguzi, kwenye kinyang'anyiro, labda mipango mikakati yako ipoje kuelekea kwenye kinyang'anyiro?
Mipango mikakati yangu ya kuelekea kwenye kinyang'anyiro hiki, kwanza ni ushindi, na ninaamini Mungu akiamua mimi ninaweza kushinda. Mikakati yangu ni kuwaweka vizuri wanachama, kuwaweka vizuri wananchi wote katika jamii hii.
Sawa, neno lako la mwisho kumalizia kwa wanawake ambao wanakusikiliza hivi sasa.
Nashukuru wanawake wote wanaonisikiliza. Kwanza ni cha kwanza, naomba waniunge mkono, waendelee kuniunga mkono. Nimepita katika chaguzi za chama ndani ya chama, lakini sasa hivi naelekea kwenye chaguzi za serikali, ili haichagui chama, haichagui dini. Ninaomba wanawake wenzangu waniunge mkono niweze kukiongoza kijiji hiki. Sitachagua dini wala kabila, jinsia wala chama. Mimi naamini nitakuwa kiongozi wa serikali kiujumla.
Asante bwana, kama ulivyopata kumsikia hapo, huyo ni mwenyekiti mteule ambaye ameaminiwa na Chama cha Mapinduzi katika kijiji hiki cha Nganyaga. Kumbuka hii ni wilaya ya Liwale, mkoa wa Lindi. Kwa hiyo tulikuwepo hapa kwa ajili ya kujua mawili matatu kuelekea kwenye kinyang'anyiro cha siku ya tarehe 27 ambapo utafanyika uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Mimi nikuambie tu kutokea hapa Liwale hadi kufikia hapo sina la ziada. Kwa heri kwa sasa, ulikuwa na mimi Mchokoro Alfani.